Habari inayosema kuwa mahakama ya rufaa imemhukumu aliyekuwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Kinondoni Christopher Bageni kunyongwa hadi kufa katika kesi ya vifo vya wafanyabiashara wa madini iliyokuwa ikimkabili yeye pamoja na aliyekuwa mkuu wa upelelezi mkoa wa Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi Abdallah Zombe na maofisa wenzake wawili. Tupate taarifa zaidi.
Mahakama ya Rufaa imemhukumu aliyekuwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Kinondoni Christopher Bageni kunyongwa hadi kufa katika kesi ya vifo vya wafanyabiashara wa madini iliyokuwa ikimkabili yeye pamoja na aliyekuwa mkuu wa upelelezi mkoa wa Dar es Salaam RCO kamishna msaidizi wa polisi Abdallah Zombe na maofisa wenzake wawili. Katika hukumu hiyo, Zombe na maafisa wengine wawili wameachiwa baada ya kushinda rufani hiyo dhidi yao. Hukumu hiyo imehitimisha mvutano wa muda mrefu kisheria kati ya mkurugenzi wa mashtaka DPP na maofisa hao, kwani baada ya kimya kirefu hukumu hiyo imetolewa. Watuhumiwa wengine katika kesi hiyo walikuwa ni aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa kituo cha polisi Urafiki, mratibu msaidizi wa polisi ACP Ahmed Makele na Rajabu Bakari. Hukumu hiyo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu, wakiwemo ndugu wa marehemu, wanasheria na jamii kwa ujumla, baada ya miezi 4, majuma 2 na siku 2 tangu rufaa iliposikilizwa. DPP alikata rufaa akipinga hukumu ya Mahakama Kuu iliyoachia huru Zombe na wenzake wanane katika kesi ya mauaji ya wafanyabiashara wawili wa madini kutoka Mahenge, Morogoro na dereva teksi mkazi wa Dar es Salaam. Katika kesi ya msingi, Zombe na wenzake walidaiwa kuua kwa kukusudia wafanyabiashara Sabinasi Chigumbi maarufu Jongo na ndugu yake Ifrahimu Chigumbi, Matias Lunkombe na Juma Ndugu aliyekuwa dereva teksi wa Manzese. Walidaiwa kutenda makosa hayo Januari 14 mwaka 2006 katika msitu wa Pande uliopo wilayani Kinondoni baada ya kuwakamata wafanyabiashara hao Sinza walipokuja Dar es Salaam kuuza madini. Agosti 17, 2009 Mahakama Kuu iliwaachia huru washtakiwa hao ikisema baada ya kusikiliza ushahidi wa hoja za mawakili pande zote iliridhika kuwa hawakuwa na hatia ya mashtaka yaliyokuwa yakiwakabili. Badala ya kosa la mauaji ambalo adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa, DPP aliomba mahakama imtie hatiani Zombe kwa kosa la kuwalinda wahalifu ambao adhabu yake ni kifungo kisichozidi miaka 7 jela. Wakili wa serikali mkuu PCA Timoni Vitalis alidai DPP alifikia uamuzi huo baada ya kujiridhisha kuwa hakuna ushahidi wa kumtia hatiani Zombe kwa kosa la mauaji. Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.